Ndugu zangu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuitikia wito wa Jeshi la Polisi na kufika katika kituo hiki cha polisi Sengerema. Ndugu zangu, tumeamua tutoe taarifa inayotokana na misako na operation ambayo tulifanya katika wilaya hii, na kimsingi tumeamua kufanyia taarifa hii hapa kwa sababu ya kuwepo kwa ugumu wa kusafirisha baadhi ya vielelezo na kuvileta makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo tumeona inafaa na ni busara kufanyia taarifa hii katika wilaya hii. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza bado ni shwari. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea na udhibiti wa uhalifu katika maeneo yote, huku likishirikiana na vyombo vingine vya usalama pamoja na wananchi. Jeshi la Polisi lilifanya misako kama ambavyo inafahamika. Misako ni kazi zinazofanywa na askari wa Jeshi la Polisi katika kudhibiti matukio ya kihalifu, na misako inafanyika pale ambapo tunapokea taarifa kutoka kwa wananchi na taarifa za kiintelijensia kutoka ndani ya Jeshi la Polisi lenyewe, lakini pia kutokea kwa vyanzo vyetu vingine. Kwa hiyo tumefanya misako, kufanya doria kwa ajili ya kudhibiti uhalifu. Misako hiyo imefanyika katika mkoa wa Mwanza, hususan katika wilaya hii ya Sengerema, ikiwa inashirikisha askari kutoka vikosi mbalimbali vya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza. Misako hiyo ilianza tarehe 15 mwezi huu wa kwanza na imeendelea mpaka sasa. Ndugu waandishi wa habari, katika misako hiyo tumeweza kuwakamata jumla ya watuhumiwa 115 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ya kijinai. Makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi, uvuvi haramu na ili kosa la wa kuishi nchini pasipo kuwa na uhalali, yaani tunasema wahamiaji haramu. Ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025 Jeshi la Polisi lilianza msako na doria ndani ya Ziwa Victoria katika visiwa vya Yozu, Nyamango, katika visiwa vya Soswa, katika maeneo ya Kanyala na maeneo ya Mbugani katika kata ya Bulyaheke ambayo ipo katika halmashauri ya Buchosa. Ndugu waandishi wa habari, misako hiyo na doria ilifanyika baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi zilizotuonyesha kwamba katika maeneo hayo na fukwe za Ziwa Victoria katika wilaya ya Sengerema kulikuwa na matukio ya hapa na pale ya kihalifu. Kutokana na taarifa hizo kuwa tumejiridhisha, hivyo tukaamua kufanya misako. Kwa mchanganuo, katika watuhumiwa hao 115, watuhumiwa waliokamatwa na makosa yao, mchanganuo wao ni kama ifuatavyo. Tuliweza kuwakamata watuhumiwa 42 kwa tuhuma za wizi wa samaki ziwani, wenyeji wanaita uhengaji. Katika maeneo ambayo tuliweza kukutana na wananchi, tuliambiwa kuwepo kwa tatizo la baadhi ya wavuvi wasiokuwa waadilifu, wasiokuwa waaminifu, ambao wamekuwa wakiwaibia wenzao samaki na kuwaletea hasara kubwa katika sekta hiyo ya uvuvi. Watu wao wamekuwa wakiitwa majina maarufu wahengaji. Ni neno la kienyeji, lakini ambalo ukiliangalia neno lenyewe na matendo yanayofanyika Hicho kitendo ni kitendo cha kihalifu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.